Tunaanza taarifa zetu kwa kisa cha kusikitisha cha mwanamke mmoja jijini Nairobi kuwachinja wanawe pacha ambao wamezaliwa wiki 3 zilizopita. Wakazi wa eneo la Kamukunji nusura wamuue mwanamke huyo baada ya kupata habari za mauaji hayo katili.
Umati ulijaa katika mtaa huu wa Uhuru Kamukunji kutaka kumuona mwanamke huyo wa umri wa miaka 20 aliyewaua kwa kuwakata koo wanawe wawili pacha wa umri wa wiki 3 tu. Baadhi walisubiri kutaka kumuua mwanamke huyo baada ya habari hizo za kutisha kusambaa. Haijulikani kilichomchochea Nyambura kuwaua wanawe wa pekee aliyowapata tu majuzi. Kulingana na shangazi anaishi naye, Nyambura alikuwa sawa alipoachwa nyumbani peke yake na wanawe, isingejulikana kuwa angewageukia.
After some time, then I was called by my neighbor, my immediate neighbor, and she was crying. Then she told me, "Mama, do you know this girl has slaughtered these babies?" I couldn't believe it.
Shangazi alikuwa amewachukua Nyambura na wanawe kuishi nao punde tu baada ya kujifungua. Nyambura alikuwa amemwomba aishi nao ili kumsaidia kuwatafutia watoto hao matibabu. Kulingana na familia hii, Nyambura na mumewe hawakuwa na matatizo.
No differences. The man came on Sunday to see them and left here on Monday, and they were in good terms. There wasn't anything.
Kwa maana sisi ni wazazi na ile uchungu tumesikia uchungu mbaya sana. Ni heri angetupa njia na nipate mtoto na nirogote na nilee.
Nimesikia vibaya sana uchungu kuua watoto, maana kila mtu ni wa serikali kwa hii dunia. Na serikali ilisema mtu akibeba mimba azae watalea, kila mtu akizaliwa ni wa serikali.
Ni tukio lililowashangaza wengi wanaojua uchungu wa mwana. Maafisa wa polisi walifika kumnusuru Nyambura kutokana na ghadhabu ya wananchi. Agnes Penda, KTN Leo.